Mbunge wa Jimbo la Kibaha Vijijini Humoud Abu Jumaa
Katibu wa CCM
amewashukuru wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa umoja, upendo na mshikamano unaoendelea kudumishwa ndani ya chama na nje ya chama ili kwa maslahi ya nchi.
ukweli wa mambo ambayo yanaendelea
Jumaa ametoa kauli hiyo muda mfupi kabla ya kuwapokea wanachama wawili kutoka chama cha wananchi CUF Seif Wenge na wa Chadema Zuberi Malamla ambao wamejiunga na chama hicho wakitokea vyama hivyo.
na bila kushawishiwa
Akizungumza katika hafla fupi ya kuwapokea wanachama hao, Humoud alikuwa na haya ya.
kingine kuja Chama cha Mapinduzi. CCM haifanyi kazi hiyo. Kazi yetu sisi ni kufanya kazi ambayo tumeahidi kwa wananchi kwenye ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2015 na 2020. Ilani yetu yenyewe inajiuza, ilani yetu inajitangaza, ilani yetu imetoa muonekano mkubwa kwa kipindi cha miaka 4 na kila mtu ameona. Lakini hakukuwa na dhambi kuanzishwa na vyama vingine. Lengo kubwa lilikuwa kutoa hamasa katika chama ambacho kiko madarakani kipate msukumo mkubwa wa kufanya mambo mazuri. Hatuwezi kuudharau upinzani, wamefanya kazi zao nzuri na wao katika namna moja au nyingine ya kutuamsha katika maeneo ambayo tulikuwa tumelala. Lakini kama sasa tushaamka, yale mambo ambayo wanayataka wapinzani tumeyafanya kwa asilimia kubwa na mazuri na yamepita kiwango. Kuna sababu gani ya kukaa eneo jingine ambapo unakaa unapoteza muda? Lakini wenzetu wameona gana katika kuhakikisha kwamba maendeleo yanapatikana, kwa sababu ukikaa pembeni unapunguza ile kasi ya maendeleo. Ukiwa wengi zaidi katika kulisukuma ile gurudumu litakwenda haraka zaidi, lakini watu wakiwa wachache, manake gurudumu lile litakwenda kidogo kidogo. Kwa mimi naamini ujio wa wenzetu unatupa nguvu zaidi ya kusukuma gurudumu la maendeleo katika jimbo letu, lakini kubwa kwenye kata zetu hizi za Mlandizi. Kwa kweli nawapongeza sana, nawapongeza, nawashukuru kwa kuona ukweli. Chama cha Mapinduzi kinafanya mambo mazuri, mambo makubwa ambayo wananchi wanaridhika nayo. Katika maendeleo tunasema lazima changamoto zitakuwepo na lazima tubane matumizi. Yako maeneo ambayo kidogo yanalalamika maisha magumu na nini, lakini lazima maisha yawe magumu kwa sababu tunafanya mambo makubwa ambayo yana maslahi makubwa kwa watu. Ukiangalia yako maeneo ya watu tuna na maendeleo yanaonekana, juhudi kubwa za rais zinaonekana, juhudi za madiwani wenu mnaziona, juhudi za mbunge mnaziona. Kwa hiyo mambo mazuri yanakwenda. Ndio maana leo wenzetu hao wameona. Mimi nimefika hapa nilishangaa. Sasa mkutano sikuwa na muda wa kuongea, kuna nini? Mimi naambiwa tu bwana njoo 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 njoo. Sasa nimekuta hizi sura hizi nimekaa hapa nikapata mashaka, sasa kuna kitu gani? Lakini baada ya kupata ufafanuzi, mzee mmevua, mkamevua, mmevua jambo, mmevua ile papa kubwa kubwa, mapapa ile makubwa. Leo mimi nina furaha kubwa, bahati mbaya tu kwamba mkutano huu umekuwa mdogo mno, lakini mapapa kama haya tuliyavua leo, itakiwa mkutano uwe mkubwa tena kule katika kiwanja kama hicho, tungeandaa sherehe kubwa ya kuwapokea, kwa sababu watu kama hawa sio kuwapokea hivi vichwa vichwa, itakiwa watu wajue, kama alivyosema mheshimiwa katibu wetu kwamba huyu jamaa akisimama mbio anaziweza na ngumi anaziweza, lakini akisimama sehemu tunakosa kura. Lakini kubwa ni mwenyekiti wetu wa kitongoji cha Kitemvu. Nakushukuru sana. Kuna wakati niliwahi kuongea naye nikamwambia, mzee, angalia upepo mambo yaje, kwa sababu anasubiri watu angalie angalie, lakini kidogo alikuwa mjanja mjanja, unajua na siasa hawa. Alikubali, lakini hakutaka kuonesha kwamba mambo yako, lakini nakushukuru leo kwa kutimiza ahadi yako na kuona kwamba mimi nikanatamani nikajua tena basi niweze kuja huko, lakini kwa kweli umeona ukweli na umeweza kuja, tunawapongeza sana. Kubwa tunaomba tu ushirikiano wetu kwa sisi, na tutawapa ushirikiano mkubwa kwa lolote lile ndani ya chama, na wala msijisikie wanyonge, wala hakuna tofauti. Ukitoka CCM, ukitoka chama kingine ukija CCM tayari mwenzao, na wanahitaji michango yako, ushirikiano wako, uweze kutoa ushirikiano mzuri katika kuhakikisha kwamba chama chetu tunakijenga. Tunahitaji michango yenu, tunahitaji mawazo yenu. Mawazo yenu naamini vile vile yalikuwa mazuri mmekuwa nayo, lakini kwa hamna serikali ya kuweza kuyatendea. Sisi sasa mmekuja sehemu mwafaka, serikali ipo, itachukua mawazo yenu na itafanyia kazi. Pamoja na mambo mengine yalikuwa upinzani, mimi wakati mwingine napata bahati fursa kukaa nao, wananishauri, walikuwa wapinzani wazuri, hawakuwa wapinzani maadui. Seif nishakaa mara nyingi anashauri, bwana mheshimiwa, kuna hili, mheshimiwa, kuna hili, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo baadhi ya mambo nilikuwa natekeleza katika jimbo hili, hao bwana vile vile wananishauri. Mwenyekiti tulikuwa tunashirikiana vizuri, Katika maeneo mbalimbali, hata mzee wangu pale mzee Smith, wote tulikuwa tunafanya kazi nzuri. Kwa hiyo mimi naamini sasa tunaungana katika rangi moja ya Chama cha Mapinduzi, rangi yetu ya kijani, mambo yetu yatakuwa safi, kwa sababu rangi ya kijani ina baraka kubwa hata katika vitabu ukiangalia huko. Kwa hiyo mimi naamini hamjakosea, mmerudi katika eneo ambalo katika jadi yenu mambo yatakwenda vizuri. Niendelee kuahidi kwamba tutakuwa pamoja, lakini nimekuja wakati mwafaka. Huko katika eneo sana, kwani tunaweza kuongea na watu 50, watu 100, lakini eneo la soko
Akizungumza mbele ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM Kata ya Janga, Mbunge Humoud amesema kuwa wanasiasa hao wawili ambao wamejiunga na chama hicho wana nguvu kubwa ya kushawishi watu katika majukwaa ya kisiasa.
pia tunahitaji katika jimbo hili tunahitaji chakula, kwa lazima tuje sokoni. Kwa hiyo pale kila siku unakutana na watu. Kwa hiyo mimi naamini katika eneo la soko lile tumepata mwanachama mzuri ambaye anaweza kushawishi watu na kuhakikisha kwamba chama chetu kinakuwa salama katika eneo hilo. Bwana mkubwa, mimi naamini ujio wako vile katika eneo la Kikevu kule mambo yatakwenda vizuri. Kwa hiyo imekuja wakati mwafaka, wakati wa uchaguzi, na katibu amesema tumejipanga kuhakikisha kwamba tunashinda uchaguzi katika vitongoji vyote, vijiji vyote, lazima tushinde. Katika hili hatuna masiara. Mimi nimejipanga katika nafasi yake. Mimi nimejipanga kwa nafasi yangu kama mbunge katika kuwezesha maeneo, na kila mtu ajipange katika eneo lake. Hata katika vitabu inasema katika kutoa sadaka sio lazima utoe pesa, akili, mawazo, nguvu. Nini? Huna hela, changia mawazo. Huna mawazo, changia nguvu. Huna hichi, alimuhimu kwamba chama chetu kishinde. Huna sababu yoyote ya kusema kwamba wewe huna mchango wote na chama. Kila mtu ana mchango mzuri. Kuna maeneo kunataka hamasa, kuna maeneo kunataka ufuatiliaji, kuna maeneo unataka information kujua kwamba hapa kuna nini. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba huwezi kuchangia chama chetu katika kuhakikisha kwamba chama hichi kinashinda. Niwaombe kabisa, uchaguzi huu ni uchaguzi wa kipimo katika jimbo letu, lakini kimkoa, na tuna mashindano ya kimkoa kuangalia katika jimbo ambalo limeshinda vizuri, upo uwezekano tukaangaliwa na sisi vizuri, hata katika kuhakikisha mambo yetu yakaenda vizuri. Kwa hiyo mimi nasema ama nahamasisha wanachama wa Chama cha Mapinduzi na viongozi, jambo hili halina masiara katika ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Tujipange vizuri, tuhakikishe kwamba tunashinda vitongoji vyote, tunashinda vijiji vyote, ili serikali yetu iweze kwenda mbele, kwa sababu kushinda kwa Chama cha Mapinduzi ina faida kubwa. Kwanza, ruzuku ya serikali inaongezeka, tukipata wenye viti wa vitongoji wengi, wenye viti wa vijiji, madiwani wengi, wabunge wengi, chama chetu kinakuwa imara zaidi, kwa sababu ruzuku inaongezeka ili tuweze kuhudumia chama chetu vizuri. Lakini vile vile tunapata viongozi ambao wanaweza kwenda kumsaidia rais wetu. Hatuwezi kaenda tukaanza kuchanganya changanya mambo mengine. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba naomba sana tujipange katika kuhakikisha tunashinda uchaguzi. Mimi nimejipanga vizuri, nimeanza kuleta vifaa takriban vya milioni 3. Tumeleta stationery, rim zile ambazo mtapata huko, hakuna kununua rimu. Kila katibu tawi atapata, ziko pale, katibu atafanya utaratibu, mnapata fomu, mtajadili vikao vizuri, mafomu yatakuwepo, rimu zitakuwepo, na mavitu mengine yatakuwepo huko ambayo mnaweza mkakaa katika vikao bila kuwa na kisingizio. Lakini hilo haitoshi. Nimejipanga vile vile kuhakikisha kwamba makatibu wa matawi wote tunawapatia vifaa, baskeli zile, wapate baskeli waweze kwenda kutafuta kura kwa njia yoyote. Maana katibu ndio mtendaji pale. Kwa hiyo katibu wa tawi tutampatia baskeli moja katika eneo lake, hakikishe mwenyekiti wa kitongoji anashinda, mwenyekiti wa kijiji anashinda. Lakini baadaye tutaangalia kwenye ngazi ya kata. Lakini pale tukasema tuanze, kwa sababu uchaguzi wa vijiji na vitongoji, basi tuanze na wenyeviti makatibu wetu pale wa vitongoji. Kwa kila katibu wa tawi atapata baskeli moja na vifaa vitakuwa kwa katibu pale. Katibu ataangalia utaratibu gani, tuambie tugawe hizo baskeli haraka, mambo yaende vizuri. Lakini vile vile tabu ambayo naipata mwenyekiti wa WT nalala naye pale nyumbani, tuko nyumba moja. Kwa hiyo na yeye vile vile ataanza sasa hivi ziara yake, aweze kupita huko, aone mambo ya kufanya, aone kina mama, ahamasishe kina mama. Na mimi na mafanikio makubwa, itakuwa na faida kwa kina mama. Tafanya ziara nzuri tu huko, mambo yaende vizuri, ili kina mama na nyie muone juhudi ya kufanya kazi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa baada ya kusema hayo, nawashukuru, na baadaye mwenyekiti wa wazazi atafanya ziara yake, na hichi kipindi hichi cha ziara nyingi. Mwenyekiti wa vijana atafanya ziara, chama kinamalizia sasa hivi. Lakini mimi kuanzia Jumatatu, Jumanne nitaanza ziara yangu kwenye kata hizi zote, tupite tuweze kufanya mambo mazuri ambayo yale ambayo tunategemea kuyafanya katika jimbo letu. Nishukuru tu kwamba leo tumekuwa na nimechelewa, lakini nishukuru kwamba ziara mkutano wetu ulikuwa mzuri wa mkuu wa mkoa.
Nilikuwa nadhani kuwapongeza kwa kufanya vizuri kwa kupata alama A 81, na mimi pale nikawapa zawadi na nimewaahidi mwakani tutapanga walimu wote shule zote tutakaa pamoja. Lakini pale diwani amewalika walimu wake wale wote kawapongeza, na mimi nimeenda pale kusaidia. Sasa hivi tumewacha baada ya kutoka kile kikao cha mkuu wa mkoa nimekuja hapa, lakini baada ya kumaliza hapa naenda Ruvu usiku hata saa ngapi nimalize hizi ziara ambazo ziko katika utaratibu maalum, alafu nianze ziara zangu za utaratibu. Kwa hiyo naomba radhi sana, wakati mwingine ninapiga simu, wakati mwingine kwenye kikao, message nimechelewa kujibu nyingi. Kwa hiyo majukumu kama sasa leo niangalie toka asubuhi sijatia hata riziki mdomoni kutoka nyumbani. Ni vikao tu, na sasa hivi hapa siwezi kukaa muda mrefu, kwa lazima nikimbie Ruvu nikasikilize hiyo tatizo la huko, baadaye tuone tunafanya. Lakini sasa niko tayari kuwapokea watu. Kuna shida hiyo?
Baada ya zoezi la kukabidhi kadi ya vyama vyao na kukabidhiwa kadi ya Chama cha Mapinduzi, Seif Wenge na Malamla wamekuwa na maneno ya kuelezea baada ya zoezi hilo.
Mtoto akikosea njia, baba huwa hampigi, na mtoto akirudi, baba anampokea. Mimi nimerejea CCM. Mwenye macho haambiwi tazama, mwenye masikio haambiwi sikia. Juhudi zinazofanywa na Mheshimiwa Rais, naamua ni muunge mkono kwa vitendo, na mimi kushiriki. Ndugu zangu wana CCM, sina la kusema. Kuanzia leo, kijana wenu, mtoto wenu, kaka yenu, nimerudi kundini.
Mpeni raha Sefu, mpeni raha.
Naomba maliza huko.
Mpeni raha Sefu, mpeni raha.
Subiri.
Mpeni raha. Mpeni raha. Mpeni raha wetu, wapeni raha. Wapeni raha.
Haya, karibu.
Viongozi wetu.
Alafu tampa katikati azungumze kwa nani? Chukua kadi.
Atachukua tu.
Karibu.
Subiri. Anza majina.
Majina naitwa Zuberi Mbwana Malamla. Nilikuwa mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nimeamua kurudi Chama cha Mapinduzi kwa sababu ni nyumbani na kwa ajili ya kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba mnipokee, nimerudi kundini.
Tumekupokea.
Karibu sana. Karibu. Kadi yetu hii, kadi yako kwanza. Kabidhi kadi. Haya, kadi tumepokea. Kadi tumepokea.
Sio longolongo, kadi ya ukweli.
Kadi ya kweli. Sawa ndio. Haya, kadi tunamkabidhi kadi ya Chama cha Mapinduzi.
CCM oye!
No, Seif sijapata samani.
Eh?
Ya Seif tutumie.
Kuna marekebisho kidogo tutakutumia.
Ya Sefu kuna marekebisho.
Basi tuseme tu kwamba tumewapokea, karibuni, lakini mimi niahidi tu kwamba bado tutapanga tena jambo jingine kubwa zaidi kama atakuja kiongozi mwingine, kwa sababu hao watu muhimu na kwa sababu bado tujaapishwa.
Wewe bana.
Stop.
Haya, na kwa sababu tutafuata tena mikutano mingine, tutajipanga vizuri. Kama kuna mkutano mmoja mkubwa mzuri tu hapa tungependa, na kwa sababu bado hamjaapishwa, naona nataka kuapisha katibu.
Napisha.
Basi waapishe kabisa, lakini tutapenda akija kiongozi, na mimi muomba mimi waziri mkuu aje, kwa sababu nimeona kazi nzuri anaifanya Morogoro huko atumbua tumbua, nika basi naomba uje na kwangu, kwa sababu najua yako mambo mawili matatu hapa tutapata nafasi.
Makofi jamani.
Na naamini waziri mkuu atakuja, anamalizia kule, atakuja, tutajipanga kama tuna kero zetu nyingine na nini na nini, tutapata nafasi hapo ya kuzungumza.
Inshallah.
Mimi naamini mambo yatakuwa vizuri akija waziri mkuu. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, katibu anaweza kunini, lakini mimi nataka niondoke sasa, sijui dakika chache.
Dakika chache tu hiyo.
Lakini kabla hujaendelea basi bora waimbe kidogo.
Sasa utakapoondoka hapo waimbe tena.
Haya, twende.
CCM oye! Oye! Ngapi wawapishe tu.
Haya.
Jamani, sasa katika kuwaunga mkono wenzetu wasiokuwa na kadi onyeshe mkono wa kulia, lakini hao bwana kadi zao nyoshe juu.
Kwa maana ya kula kiapo. CCM oye! Kiapo hiki cha Chama cha Mapinduzi ziko yani kiapo chake ziko 9, amri kama amri 9 hivi. Lakini za Mungu ziko 10. Kwa hiyo ukikiuka basi atakupata mambo. Kuna mmoja alijikojolea, alipokiuka, alafu na mwingine pia alijinyea. Na mwingine aling'atwa na mbwa. CCM oye!
Oye.
Haya, sasa tunaanza kiapo cha Chama cha Mapinduzi. Nifuatishe haya mambo nitakayosema maneno. Binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja.
Binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja.
Nitatumikia nchi yangu
Nitatumikia nchi yangu na watu wake wote.
na watu wake wote. Nitajitolea nafsi yangu
Nitajitolea nafsi yangu kuondosha umaskini, ujinga, magonjwa na dhuluma.
kuondosha umaskini, ujinga, magonjwa na dhuluma. Rushwa ni adui wa haki.
Rushwa ni adui ya haki.
Sitapokea wala kutoa rushwa.
Sitapokea wala kutoa rushwa.
Cheo ni dhamana.
Cheo ni dhamana.
Sitatumia cheo changu wala cha mtu mwingine kwa faida yangu.
Sitatumia cheo changu wala cha mtu mwingine kwa faida yangu.
Nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu
Nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu na kutumia elimu yangu kwa faida ya wote.
na kutumia elimu yangu kwa faida ya wote. Nitashirikiana na wenzangu kujenga nchi yetu.
Nitashirikiana na wenzangu kujenga nchi yetu.
Nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko.
Nitasema kweli daima. Fitina kwangu mwiko.
Nitakuwa mwanachama mwaminifu wa CCM
Nitakuwa mwanachama mwaminifu wa CCM na raia mwema wa Tanzania na Afrika.
na raia mwema wa Tanzania na Afrika. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
CCM oye!
Sisi oye!
Aimbeni nyimbo yenu tuondoke. Aimba nyimbo yenu.
Ae.
Imbeni nyimbo yenu ya mwanzo.
Ae.
Imba wimbo wa mwanzo.
Ae.
Oye!
Mbele ya chama Mapinduzi daima.
Hapana idi mbele ya Chama Mapinduzi nitakulinda mpaka kufa.
Mbele ya chama.
Hapana idi mbele ya Chama Mapinduzi nitakulinda mpaka kufa.
Sasa mimi naondoka na diwani alinunua soda hapa. Sasa mimi.